Awali ya yote ni washukuru watu wote ambao wanaunga mkono huduma hii iweze kwenda mbele. Pia naomba mniwie radhi kwa wote ambao mnatuma meseji zenu, voice note, simu, message ikachelewa kujibiwa. Basi naomba mniwie radhi kwa sababu ya wingi wa watu, na vile vile msiache kuendelea kunitafuta kwa sababu nashindwa kupata mtu mwingine ambaye anaweza kusimamia maono haya, maana ni maono ambayo yako ndani ya mtu, funuo ndani ya mtu. Siwezi kumpa mzee wa kanisa au mchungaji mwenzangu msaidizi anisaidie kwa sababu yeye hajaitiwa katika eneo hili. Naomba usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ikiwa ni sadaka mojawapo. Usiache kushare, kulike, kucomment pia. Kuna ndoto hapa leo nimeileta mbele zako, naitambulisha na kuielezea. Ni ndoto ya kuota funza. Funza. Unapomwona funza kwenye ndoto, huyu mdudu huwa sio mzuri kwenye ndoto. Huwa amebeba uharibifu mkubwa, na endapo ukimwona basi kuna mambo ambayo yataharibika, utake usitake. Labda Mungu amekupa neema ya kuomba na kuelewa na kuweza kuvuka kwenye hilo eneo. Funza huwaga amebeba jumbe mbili. Ujumbe wa kwanza huwa amebeba maradhi, na ujumbe wa pili huwa amebeba uharibifu wa sehemu unayofanyia kazi, biashara au masomo yako. Naomba nianze na ya kwanza, maradhi. Taarifa ya funza kuleta maradhi au magonjwa ndani ya maisha ya mtu. Naomba leo tumtumie Ayubu, na kila mmoja anamfahamu Ayubu kwa historia yake ya maradhi na magonjwa aliyokutana nayo. Ayubu alipoona funza kwenye maisha yake, walimletekezea matatizo ya magonjwa. Magonjwa yakaingia kwa Ayubu. Ayubu akaanza kupata shida ya kiafya. Ukisoma Ayubu sura ya 7 mstari wa 5, Ayubu anasema, mwili wangu unavikwa mabuu na madongoa ya udongo, ngozi yangu ya fumba kisha ikatumbuka tena. Kwa Ayubu alipoona ishara ya hawa funza, mabuu, madongoa, alipoona pale mahali ambapo alianza kupona palirudi tena pakawa kidonda. Mahali jipu lilianza kukauka lilirudisha tena jipu lingine jipya. Magonjwa kwa Ayubu hayakupungua kwa sababu kila alipoona ishara ya hawa funza, hawa funza wakaleta magonjwa kwa Ayubu. Unaweza ukaona funza akakutembelea kwenye mguu, kwenye paja, kwenye jicho, mahala popote funza anatembea. Inaweza ikachukua ni muda tu mfupi, lile eneo ambalo alikutembelea funza ikaleta ugonjwa kwenye maisha yako. Kuna watu waliona funza leo hii wana HIV, wana maradhi yasiyopona. Maradhi yanayoletwa na funza huwa ni maradhi yasiyopona. Kwa mfano, kuparalyze. Mtu ana paralyze akiwa na stroke, inachukua muda mrefu sana kupona. Kansa, vidonda visivyopona labda vya kisukari. Mtu anaota funza ametembea kwenye kiungo fulani, kile kiungo kinakatwa kinaondoka. Kwa mfano, anatembea kwenye mguu, mguu unakatwa. Ametembea kwenye jicho, unakuwa kipofu. Kwenye ulimwengu wa roho anakupa maradhi ambayo yanakaa muda mrefu sana. Funza anakatabia hako. Ukimwona kwenye ulimwengu wa roho, mshughulikie asiambukize maradhi kwenye maisha yako. Namba 2, nimesema uharibifu wa sehemu unayofanyia kazi au biashara au masomoni. Kuna watu tu waliota hiyo, alafu biashara zikaharibika. Waliona funza, masomo yakaishia kati, wakafeli. Waliona funza, kazi ikawa basi au kazi kayumba. Kwa sababu gani? Biblia inatuelezea vizuri kwa mtu mmoja anaitwa Herode. Ukisoma kwenye Biblia kitabu cha Matendo ya Mitume 12 mstari wa 23, Biblia inasema hivi: mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na wadudu, akatokwa na roho. Kwenye Biblia nyingine haisemei wadudu, inasemea kwa habari ya funza, kwa wale funza waliomla Herode, kwa sababu Herode alikaa kwenye kiti cha enzi. Ukisoma kuanzia ile mstari wa 20, Herode alienda akakaa kwenye kiti cha kifalme kwenye kazi yake, ofisi yake. Alipoongea kutoa hotuba yake, watu wakaanza kusemezana, wakasema hakika mtu huyu ni Mungu aliyeongea au ni mwanadamu? Kwa sababu hiyo Herode akumpa utukufu Mungu. Mungu akatuma hawa funza wakaenda wakala mwili wa Herode. Na ilikuwaje? Ni Mungu alituma malaika akamgusa Herode. Alimgusa kwa nini? Alimgusa Herode ili atoke kwenye kiti kwa maradhi. Kwa magonjwa yakampitia Herode, yakamtoa kwenye nafasi ambayo alikuwa ameketi kwenye kiti cha enzi. Ukianza kusoma hapo utaona ni kiti cha enzi, akatolewa. Kwa unaweza ukaota hivi tu mahali unafanyia biashara ikatokea vurugu, katoka pale. Unaweza ukaota hivi tu mahali ambapo ulikuwa unasoma, hata akatokea mtu aliyekuwa anakusomesha akawa ameshindwa kukusomesha au akafa, kwa masomo yako yakaishia katikati. Kwa sababu hiyo sasa nataka nikusihi na nikupe wito, unapoona funza usipuuze. Ingia kwenye ulimwengu wa maombi, tamka neno la kuvuka, pata maarifa ya kuzungumza na Mungu kwa habari ya kukuwekea ulinzi wa kuvuka.
Ni mimi wako Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Namba ya simu hiyo unaweza ukaitumia ili utukufu wa Mungu na maarifa ya Mungu yafunuliwe kwako kwa kupitia sauti yangu. Mungu akubariki sana. Tukutane tena kwenye miendelezo mingine ya fasili za ndoto.